Asubuhi mama.
Salama, ameamkaje?
Safi kabisa. Sijaelewa toka jana, sijamwona mjomba wangu wala sijasikia hata sauti yake. Alafu sijashinda kulala toka jana unajua. Kaenda wapi? Au kalala bado?
Mtoto amekuja kuchukuliwa jana.
Kwa misingi ipi na kwa mipango gani? Eh? Mama, mbona kama hivyo? Unachukulia poa tu, lakini sisi yule mtoto tumemlea kwa tabu sana ujue. Sijapenda. Sijapenda kabisa. Wewe unachukulia poa tu bi mkubwa, mimi sipendi ujue. Sasa subiri nikakuoneshe kitu.
Kwa hiyo sasa mimi nifanyeje? Kila siku napata naye shida mimi. Haelewi Tosha, haelewi huyo mke wake. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Nimempa mwanae aende akahangaike naye na yeye kama mimi ninavyohangaika. Maisha magumu sasa hizi. Kila mtu afe na chake. Nimechoka.
Sasa ndio nini kugeuka huko? Wakati mimi nimekuja hapa inabidi tuongee.
Basi ongea, mimi nakusikia aisee.
Sasa unaongea na ukuta. Na kati inabidi tuangaliane uso kwa uso ili tuelewane vizuri.
Haya, ongea.
Mimi kama ninavyokuambia, mimi nishapata jana mme bwege jinga jinga la kulichuna. Kama unavyonijua mimi mitikasi yangu hapa mjini. Mambo ya kuwachuna watu kuletea wewe pesa sio kesi. Sasa unapokuja hapo unaponipokea maana yake ni wakati tunataka sisi tupate pesa tutoboe maisha yetu. Au wewe unaonaje? Lakini unakuja hapa na
Wewe. Unarushia ujue na makelele yako hayo, una makelele ujue unaongea sana bana. Ongea taratibu bana, mimi mwenyewe nina moyo hapo, sikia wewe.
Asu, moyo ungekuwa nguo ningekuwa zima, uivae hadi milele. Nivumilie haswa, wala sikutegemea.
Mambo.
Poa, karibu.
Sawa, mimi mwenyewe pia najua una moyo, lakini sio kunijia hivyo na mapanga. Unakuja unanilaumu, lakini sio hivyo. Kama unavyojua sio yetu tuna mambo yetu tunataka tutoboe. Mimi hapa yangu nakutafuta pesa nikuletee wewe mpenzi wangu, lakini unakuja unafoka, maana yake nini sasa?
Ujue unabwatia bwatia ujue naweza nikakuoa nitakuvuruga ujue unarushia wewe.
Basi ndo inabidi unielewe kama mimi natafuta imani nije kustendia wewe. Mimi kama mpenzi wangu, kwa sababu mimi nakupenda, mimi sitaki ukae hivyo bila kupendeza. Mimi nataka upendeze.
Swala sio hiyo ming'ombe yako unaiongelea hapa. Yaani nini ya kwangu mimi na wewe? Sio mimi nakuja kukupigia simu upatikani au sijui nini sijui wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo kae kwa kutulia.
Mkimwona mtu amekaa na familia yake ametulia, nyewe mnapenda kumchokona chokona au vipi?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hujanielewa vipi? Ulichokifanya ukijui?
Ngoja nipe mboga yako sikaungue.
Mwambie kabisa nimemfuata mjomba wangu ama gharama zangu. Nimepata tabu sana kumlea yule mtoto.
Kaka, taratibu, kidole na jicho.
Mwambie kabisa nimepata tabu sana kumlea yule mtoto. Kuanzia mimba mpaka vile unavyomuona unamtuma dukani anakununulia hivyo mpaka leo unapika pika hapo kwa sababu yake miguu yake yeye. Mimi ndo nimefanya zile juhudi ujue. Sipendi. Wala sitaki dharau. Nitakuja kumtoa mtu utumbo kwa sababu yule mtoto.
Wewe unataka pesa, unataka mizigo. Acha mimi niachune nikuletee mizigo. Tunataka pesa, tufurahi. Sisi tunataka tutoboe.
Ndio nakwambia yani chuna tu tili taa, yani sisi tukaribiana mimi na wewe.
Umeelewa? Unaniuzi.
Hebu kwa shavu.
Mimi sitaki siku nyingine na mapanga yako. Unanitisha.
Wewe nini wewe? Kuangalia barabarani huko usije kaangusha buku buku hizo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nitakuja kumfanyia michezo michafu.
Sawa, haina shida, kile nitamwambia.
Nimemaliza. Mwambie na muelekeze kabisa.
Haya, karibu. Jamani, hii kali ya mwaka.
Odi. Kaka.
Eh,
We kaka. Mambo.
karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta Momoh.
Momoh.
Eh, Momoh.
Ah, Momoh katoka. Kwa nini?
Nilikuja kumsalimia.
Umejuana naye vipi labda?
Mimi na Momoh tulikutana huko juu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo tulisaidiana. Leo nikasema ngoja nipitie nije kumsalimia.
Kwa kusaidiana ndio mkawa marafiki hapa.
Sijaona kama kuna ubaya.
Sawa. Basi ndio hivyo, Momoh hayupo.
Basi sawa. Akija mwambie Skola alikuja.
Skola.
Yes, Skola.
Ah, sawa. Nitafika.
Sawa, sawa.
Momoh kafikia pabaya tu. Sema rafiki gani kama kuku kanguo. Ah. Achana na
Nilikwambia nini? Wewe nilikwambia nini kuhusu mjomba wangu? Mwambie wewe. Mbona unapenda kunitega sababu lakini?
Kaka bana
Kaka nini? Kaka nini? Mimi kama mimi sipendi bwana kuhusu habari kama hizo na mjomba wangu. Nitakuumiza mimi. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya wewe mjomba.
Samee bana.
Nikusamea nini? Nikusamea. Uko ulichonifanyia mimi unaona sawa? Ulichonifanyia mimi unaona sawa kuuliza. Ulichonifanyia mimi nakuuliza unaona sawa? Eh? Mjomba wangu ulimkataa mwenyewe. Nilikufuata mara kibao ukaniona mimi kama fala mjinga. Sasa leo utaniambia. Mwambie mke wako asimfuatefuate mjomba wangu, mimi nitakuja kukuua wewe na mke wako ujue. Sipendi dharau na familia yangu. Ulikataa ile mimba mpaka mjomba wangu ukamkataa. Sasa leo unafuatafuata. Nakwambia kabisa. Nakwambia kabisa wewe mjomba.
Wewe.
Mimi nitakuja kukuua. Nitakuua, nitakuja. Mbona unapenda kunitia adhabu wewe? Sasa siku nyingine nakuumiza kabisa, yani nakutoa hadi damu na alafu nimekupiga piga mabapa. Siku nyingine nakukatakata mapanga, pumbavu mkubwa wewe. Endelea hivyo hivyo kumfuatafuata mjomba wangu.
Nilimwambia mimi mke wangu. Sasa mtoto kamfuatia nini yule? Chokoza majambazi. Kuja kuuana hivi hivi.
Ah, mdogo wangu. Wow. Pole.
Asante.
Hongera pia majukumu, maana umerudi na kimfuko, najua leo na chochote kitu.
Si unajua tena harakati tu.
Yeah. Sema bwana, leo nilitembelewa na mgeni hapa.
Mgeni gani?
Kuna mdada alikuja hapa, yani kavaa vikuku, sijui kanguo kafupi, huko kichwani ana bleach, yani sasa nimeshangaa kiukweli.
Kwa hiyo kaka, leo umeamka kukaa hapa kwa ajili ya kuchunguza kila anayekuja hapa nyumbani amevaaje?
Hapana, ila nilikuwa nimepumzika ndio kaja hapa kumwangalia, alafu kilichonishangaza zaidi anakutaja wewe tena, Momoh yupo. Sasa Momoh tena, sasa wewe umejuana naye vipi?
Sasa si ndio ameanza kuja marafiki zangu? Kwa sababu siwezi kumzuia mtu kufanya kitu alichokizoea, ndio amezoea hivyo. Alafu kitu kingine, rafiki yangu yote anavyokuja hapa, sitaki tena wewe unakaa unawachunguza wamevaaje, sijui kichwani wameweka nini, wamefanya nini, sitaki.
Sasa umesikia, au marafiki zako basi waambiage wasije hapa. Sawa, mkutanage huko kama wao ndo maisha. Wewe mbona wewe umevaa kikuku hapa? Eh? Umepaka bleach? Umekula gauni fupi? Mbona uko kawaida?
Kwani kuvaa vile ni nini? Kwa sababu mimi mwenyewe suni tu nitakuwa kama yeye.
Subiri. Utakuwa ukiwa hapa au ukiwa kwao. Sikiliza. Hivyo vitu ukitaka kuvifanya, wewe toka hapa wafuate huko kwa waliko. Sio ufanyie hapa, sawa? Yaani nakwambia tena, sio ufanyie hapa. Full stop, nimemaliza.
Nafanya hapa hapa. Afu tuone wewe utaamua nini. Kwa sababu hivi kaka, toka asubuhi tumeamka hapa hujui tunaishije leo. Lakini nimetoka nimerudi na mfuko. Ujiulize.
Sasa wewe si mtoto wa kike?
Kumbe jibu unalo.
Kwa hiyo kurudi na kijimfuko ndio basi unataka uanze kuna. Nishakwambia hapa hakuna kuvaa vikuku, kuweka bichi huko. Ukitaka kufanya hivyo vitu ondoka. Full stop, nishamaliza. Sawa? Usitaki kunipanda panda kichwani kisa umekuja na kijimfuko hapo, kisa umeona kaka yako alikuwa kalala muda wote. Beba chako, tembea. Shamaliza hiyo. Sitaongea tena kuhusu hilo.